Moto ilitokea jana usiku at around 3 a.m. Ikaanzia pande moja ya building ile iko karibu na gate. So wenye walikuwa wamelala hapo ndani walikuwa watu 11. Wakati walisikia moto ndiye waliamuka wakapata moto inaendelea. Wakaweza kuokoa wale walikuwa ndani na wakatoka. Lakini hiyo moto ilikuwa kubwa na imeweza kuchoma our whole dormitory, imeguza ofisi, imeguza store, so vitanda zimechomeka, nyumba imechomeka, chakula zimechomeka and some assistive devices bado zimechomeka. Yenye tulipigia ni gari ya Embu na wakaweza kutuconnect na gari za Tharaka Nithi zikafika zikazima hiyo moto. At around 5 ndiye gari ya moto ilifika na imeweza kuzima ile moto ilikuwa inaendelea, na sasa moto iko chini although imechoma. The whole of this building imechomeka yote. So na imechomeka kiasi ya kwamba haiwezi fanywa marekebisho. So itabidi nyumba tuibomoe. So ukifanya estimation, these are millions of money. Then zile vitu zilikuwa ndani bado ni vitu za millions. So there is a lot of damage yenye imefanyika kwa hii children's home. Our home iko na watoto 30, lakini wengi wao sasa wako midterm, sababu wakati wanasoma, wakati wa likizo wanaendaga nyumbani kwa wazazi, na wenye walikuwa wamebaki ni kidogo, au wengine walienda nyumbani. Watoto wanarudi on Monday, so hatujui watakuja kulala wapi wakirudi. So tuko na mashida mingi sana.